Pamoja.
Amina.
Somo hili linaeleweka vizuri?
Ndiyo.
Yes, tumefika hapa tulipo kwa sababu kuna baadhi ya vitu tuliacha vipite. Tuliacha vifanye nini? Vipite.
Vipite.
Sio kwamba tulikuwa hatuvipendi kabisa. Unaona mwenzako ameshona minisketi imempendeza, na wewe sasa bado mdogo, una umbo zuri, uko kazuri kiasi kwamba na wewe ukiingia ukashona hivyo utapendeza kweli. Lakini kwa sababu nataka ndoto yangu itimie, ninasema acha ipite hii minisketi, nitashona nguo zangu za kawaida, taenda. Tunapewa majina akina Maria Teresa. Tulikuwa tunaitwa Maria Teresa, eti sketi zetu ni marefu alafu mapana yana malinda. Maria Teresa hao wanapita. Tuko sekondari. Moyo unauma. Hivi mimi naitwa Maria Teresa toka lini? Jina baya baya tu ili mwisho tukate tamaa tuungane na wao sasa kwenye lile kundi linalotembea hivi. Tuko pamoja. Wangapi wanafurahia hili somo? Wangapi ambao kuna kitu kinaingia ndani na unaona kabisa
Amina.
unaona kabisa na mimi ninapopita ule mtaa kuna kijana mmoja huwa ananisumbua sumbua. Unaona kabisa ninapopita hapa kuna baadhi ya watu huwa wanapenda niwe nao. Unaona kabisa huwa kuna roho fulani nataka na mimi nishone kama fulani. Tayari kuna kitu kinaanza kutengeneza kinatoka moyoni mwako. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndiyo. Haya mafundisho hayajaja kwa bahati mbaya. Kongamano hili ni la Roho Mtakatifu kabisa. Huwa hayatokei mara kwa mara. Nyinyi ni mashahidi.
Kweli.
Tuko pamoja?
Ndiyo.
Haya makongamano ya hivi hayatokeagi. Ukiona limetokea namna hii ina maana kuna kitu mbele. Roho Mtakatifu alishaona kwamba nina watu wangu 200 hawa, mbona wanaenda kudumbukia pale kuna shimo? Acha niweke kongamano. Kongamano hili kuna watu watakaookota cha muhimu. Tuko pamoja?
Ndiyo.
Natamani wote muokote vyote tulivyovisema, kusiweko hata mmoja atakayedumbukia kwenye mashimo ya wachawi na mafrimason.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Furaha ya mzazi ni kuona mtoto anapiga hatua. Furaha ya mzazi ni kuona unasimama madhabahuni kama nilivyosimama. Leo hii mama yangu angekuja hapa akaona nilivyoshika mic, mama yangu angeenda akanunua soda akanywa. Sema yuko mbali. Kwa sababu hakutarajia.
Amen.
Sana nionaona tu, nipo. Kumbe na utumishi ndani yangu. Na wewe unao.
Amina.
Haleluya. Na wewe unao.
Haleluya.
Unasimama pale unaofundisha wamama Bugando. Unasikia, unatakiwa ufanye 1 2 3. Mtoto hanyonyeshwi hivi, hatapaliwa. Fanya hivi. Unakuta mama amekupenda kweli. Kumfundisha kitu kidogo. Kwa sababu gani? Nilitetea ndoto yangu. Nilitetea ndoto yako, inahitaji kuitetea. Na wewe ndio utakayeitetea. Kwa sababu waharibifu wa ndoto wako wengi saizi. Haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amina, amina.
Ninawaona madaktari wamejaa sana. Nawaona wakurugenzi wamejaa sana.
Amen.
Naona wakuu wa wilaya wamejaa sana.
Amina.
Naona marais wa nchi wamejaa.
Amen.
Naona manabii wamejaa.
Amen. Amina.
Ninaona.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Natamani tuendelee, lakini kwa ajili ya muda tutawatafutia siku. Tunayo hivi. Tunayo mengi sana, yani tunatamani iwe siku nzima. Sasa mkaalikane. Mkafanye nini?
Taarikane.
Kesho ni kizungumkuti.
Amina.
Kila mtu anatakiwa aondoke na package yake. Package maana yake nini? Nikifungua kidogo ti, nachomoa ninachokitaka, nachomoa ninachokitaka, nachomoa ninachokitaka. Sio unatembea tembea tu uelewe unakoenda. Usige ndoto ya mwenzako. Mnaigana ndoto. Mtu amefika form 4 ndo anaanza kufanya uchaguzi. Wewe unachukua nini? Mwanasheria. Na mimi naona niende huko huko. Wewe alikwambia nani kama wewe ni mwanasheria? Wewe umechagua nini? Mimi nataka niwe daktari. Naona na mimi nihamie huko huko. Huku sitapaweza kabisa. Mahesabu.
Wewe uliumbwa kuwa daktari. Neno la Mungu linasema na alikujua tangu tumboni mwa nani?
Yes. Mama.
Yes. Acha kuhamahama na kuchagua kombe. Umeishafika kidato cha ngapi unaanza kuhamahama, kudiverge. Naenda huku. Ulikuwa unaenda huku, naenda huku. Tayari umeshaanza kupoteza mwelekeo zamani.
Kabisa.
Kile ulichokichagua awali ndio hicho. Hii nasikia ndio ina mshahara mkubwa, alikwambia nani? Hiyo hiyo uliyoichagua itakuwa na mshahara mkubwa na yenyewe. Kwa hiyo kuigana igana kunasababisha mhamishe ndoto zenu. Fya, fya, fya. Unamuiga fulani. Ndio maana hatufanani hii mistari ya mikono. Kila mtu ana cha kwake. Watakuwa rubani wakati wameambiwa utakuwa daktari watibu watu. Inaeleweka vizuri?
Amen.
Kwa usije ukafika huko juu ukaanza kupangua kombi. Ukaanza kupangua masomo. Mimi nataka niwe hayo uliyoyachukua hayo hayo. Wa huku unaomba, unaombea vitu ulivyovichukua. Nimechukua masomo haya, Mungu, mimi na wewe, wewe na mimi. Masomo haya walioyafundisha hao walimu, Mungu naomba yasinipite. Mungu naomba nisiwe mkia. Mungu naomba niwe kichwa katika nchi hii. Nimeambiwa nitakuwa rubani, nimeambiwa nitakuwa nabii mkubwa, nitakuwa na jina na rais wa nchi. Mungu, wewe usemi uongo. Si mnajua kuomba? Ndiyo. Haleluya.
Amen.
Simama kwa miguu yako mwenyewe. Mshangilie Bwana Yesu kwa ajili ya hili somo.
Piga makofi yako.
Piga makofi, piga makofi.
Piga makofi mengi.
Nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona.
Kwa kuwa yeye ameniona. Nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona.
Bwana oh, kwa kuwa yeye ameniona. Nitamwimbia
Bwana kwa kuwa yeye ameniona.
Bwana kwa kuwa yeye ameniona. Nitamwimbia Bwana oh, kwa kuwa yeye ameniona.
Nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona. Amina. Mshangilie Yesu kwa makofi.
Haleluya. Jamani, piga makofi yako kwa mama.
Amen.
Mshangilie mama, halafu kaa chini. Yaani sasa nashindwa hata niseme nini.
Sema mama, sema.
Natamani mama aendelee kuongea. Mama ameongea vitu vikubwa sana ambavyo hata nilikuwa sijatarajia.
Kweli.
Lakini pia nitamfuata mama nimbembeleze ili kesho awepo. Sasa mwalike mwenzako kama mama alivyosema. Kesho tuje kwa wingi zaidi. Unajua mama ameongea kitu kwamba dunia iko A na B. Dunia ina pande mbili. Halafu pia mama akasema kwamba kuchezea maisha utalia baadaye. Binti mmoja wa darasa la 6, nakupa ka ushuhuda kadogo. Huyu binti wa darasa la 6, hawa mabinti tunao hapa, hapa tuna la 4, tuna la 5, tuna la 6, la 7, wako upande huu. Binti mmoja wa darasa la 6, hizi tamaa mama ameongelea tamaa na kuigaiga. Binti huyu akaenda kwa jirani yake, nyumba ya jirani kuangalia TV. Nyumbani kwao hakukuwa na hizi flat screen. Yeye akaenda kwa jirani, tamaa mbaya. Baada ya kufika pale akawa anaangalia TV sebleni. Cha ajabu alikuwa na wenzake marafiki. Mama amegusia kuwa na marafiki waovu. Chagua rafiki anayekufaa. Huyu binti wa darasa la 6 ni msichana, alikuwa na akili sana. Huyu binti wakati akiwa pale sebleni, wenzake marafiki walianza kutoka mmoja mmoja. Baadaye akajikuta amebaki peke yake. Kilichotokea, kumbe mle ndani kulikuwa kumetengenezwa namna fulani ili afanyiwe ukatili wa kijinsia. Yule binti mdogo wa la 6, mama ameongea hapa kwamba uwe na rafiki anayefaa. Basi huyu binti alifanywa kitendo cha ubakaji, akaambukizwa magonjwa na mimba juu.
Wakati akiangalia TV nyumba ya jirani. Nataka nikwambie hivi, mama ameongea kwamba tamaa. Kuna mabinti wanalia. Huyu binti mimi ninamfahamu, analia sasa hivi, ana watoto wawili. Ndoto yake ya shule iliishia pale pale, hakuendelea na masomo tena, amebebeshwa mimba na ni binti wa darasa la 6. Ndio maana hata wewe uko hapa binti yangu, kwamba dunia sasa hivi ina pande mbili, ufuate upande unaofaa. Binti yangu, nikwambie kitu, mtu asikudanganye, maisha yako unayo mwenyewe.
Amina.
Na mabinti vijana wanaharibika wakiwa wadogo sana. Mimi hapa ni mama, kijana wa form 6 ana nafuu yake. Mimi hakuna wa kunishawishi, lakini wewe binti yangu mdogo wa la 7 wa form 2 unashawishiwa kirahisi sana. Mama ameongea hapa, lazima uwe na akili ya kutambua nini kibaya, nini cha kufuata, nini cha kuacha. Nataka kukuambia kwamba hata huko shuleni kuna maajenti pia, na kuna watu wabaya na marafiki wasiofaa. Mama ametufundisha hapa mambo mengi kwamba sisi kuna wakati utafika utalia peke yako. Huyu binti wa rasta leo ni mama, lakini bado hana mwelekeo kwa sababu aliacha shule, alibebeshwa mimba, sasa hivi ni mama lakini anafanya kazi ambayo hakuitarajia. Na niliongea naye akaniambia kwamba alitamani kuwa nesi kama mama aliyetoka hapa, lakini hajafaulu kuwa nesi kwa sababu aliingia kwenye vishawishi, akafanywa ukatili wa kijinsia, akabeba mimba akiwa mdogo, ndoto yake ya shule ikaishia hapo. Hivyo basi tuko hapa kukufundisha wewe kijana, wewe mtoto, kijana mtarajiwa, usimamie kusudi la Mungu. Hata aje nani, ukisimama wewe ukajitambua, hakuna atakaye kugusa. Wewe ni nguvu kazi ya taifa, wewe ni nguvu kazi ya kanisa, wewe ni mama wa baadaye, wewe ni baba wa baadaye, wewe ni kiongozi wa baadaye, wewe ni kiongozi ajaye.
Amen. Amina.
Hebu fikiria, ukiharibikiwa leo utakuwa mgeni wa nani?
Amina. Amen.
Kuna vijana wengi wako huko nje, hata ili kongamano amesikia lakini amesema siwezi kwenda. Lakini wewe uliyekuja ni neema imekuleta mahali hapa.
Amen.
Tunatamani tukuone kijana, kijana mtarajiwa, unaifikia ndoto yako kama mama alivyosema.
Amina.
Hakuna mtu anayetaka kuishi maisha mabaya. Mama wa benki, meneja Harriet alikuwa hapa, ni meneja wa benki. Alianza kupambania ndoto yake akiwa bado mdogo, akiwa bado kinda kabisa. Huwezi ukapambania ndoto yako umeshazeeka. Mimi hapa ni mama, huwezi ukanibeba leo nipeleke nikasome form 1, ni kitu ambacho hakiwezekani.
Kweli.
Wewe una nafasi hapa, uko form 1, uko darasa la 6, uko darasa la 5, unaweza kupambana ukaja kuwa Mama Samia wa baadaye. Uongo kweli?
Amen. Amen.